Za jioni mabibi na mabwana, habari zenu kabisa. Hapa mbele yenu ni Da Zuu jamani, karibuni sana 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 Nala Village. Na hapa mbele yenu ni Da Zuu ama Zuena Salum Athmani. Hapa nimeshika mic mbili, moja ni PTV Tanzania na nyingine ni Maks Media. Hapa kwenye ufunguzi wa kijiji cha kushutia. Nawakaribisha ndani, nawakaribisha wote, karibuni sana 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 ndugu zangu, mje muangalie nini tumewaandalia. Hawa ni Nala Village, wanawaletea mambo mazuri, karibuni sana. Hapa ndo tunaelekea jamani, ndani. Karibuni. Karibuni muone mambo mazuri, mambo yaliyoandaliwa na sisi. Hawa ni PTV Tanzania na Maks Media. Karibuni ndani katika kijiji cha kushutia ambayo tunaita Nala Village. You are welcome, you are welcome, you are well. Wote tuseme you are welcome. Hapa ndiyo Nala Village na hiki ni kijiji mahususi kabisa kwa ajili ya kushutia. Nadhani unaona tupo na ndugu zetu wengi, wasanii, wasio wasanii, ndugu zetu, wanajamii, tunasema tumewafikia. Na hii ni Nala Village. Kama unavyoona tupo hapa na Everin Mwanakatwe, Mama Rita wa kwenye taswira. Tuko na Mama Rita wa kwenye taswira. Mama Rita, habari yako?
Salama za kwako?
Salama, habari yako? Naomba utuambie umejisikiaje kuwepo ndani ya Nala Village?
Yaani nimejisikia furaha, unajua ile furaha, furaha nzuri, kwa sababu tunaona kama hii mianzi inaonekana kama yani tuko kule kule kwetu kabisa kule.
Ndio. Ndio.
Vijumba hivi vinatukumbusha mbali sana kwa kweli. Yaani hizi ni nyumba yani ziko ambazo ziko nyumbani kabisa.
Kweli kabisa. Mama Rita, na naomba nikuulize kitu kimoja. Hapa ni mjini kama palivyo unavyopaona, lakini pametengenezwa aina ya kijiji. Je, unawaambiaje waigizaji wenzio kwenda kushuti vijijini ama kuja kushuti hapa hapa mjini palipotengenezwa kijiji kwa ajili ya kushutia? Sijui unaweza kuwaambiaje wasanii wenzio?
Kwa kitu cha kuambia ni kwamba watu tafute vijiji vipo hapa hapa mjini, kwa sababu kama hapa ni mjini na kimetengenezwa hapa hapa kijijini. Kwa hiyo ina maana kwamba wasanii watafute waliotengeneza eneo hili watapata. Sio lazima tufunge safari kwenda Lindi, Iringa, sijui Njombe huko ambako kuna hii mianzi. Hapa tu Dar es Salaam mianzi ipo.
Habari za jioni wanakijiji. Wanakijiji mmelewa? Habari za jioni. Bwana, kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu hadi kutufikisha muda huu salama. Lakini pia nipende kuwashukuru wote ambao mmejumuika na sisi mahali hapa. Hapa panaitwa Nala Village. Nadhani ni kijiji ndani ya jiji. Tumeamua kutengeneza kijiji ndani ya jiji. Na tumetengeneza eneo hili kwa ajili ya mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, hususan kwa ndugu zetu wa sanaa ambao mnatafuta location. Wengi wenu huwa mnasafiri kwenda mikoani, kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushuti movie zenu, kufanya documentary na kufanya mambo mengine mbalimbali. Tuliliona hilo kwa sababu na sisi tupo kwenye sanaa, tukasema kwa nini tusianze kwa udogo huu ambao tunaanza nao leo kutengeneza sehemu ambayo inaweza ikawasaidia ndugu zetu wakutane pamoja na kumaliza mambo yao hapa bila kusafiri kwenda sehemu nyingine. Hii inaitwa Nala Village, lakini tuna Nala Apartments pia. Hizi zote zinapatikana ndani ya Dar es Salaam, Tabata kwa Mkua. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha ndugu zangu wote, maproducer, wasanii na watu wengine wowote ambao mnapenda kuonekana vitu vyenu vipo kwenye mandhari ya kijijini, muweze kukaribia mahali hapa ili muweze mkamaliza shida zenu hapa. Lakini hatutoishia hapo tu. Tunajua wengi wetu Wanatamani sana kujua watu wa zamani walikuwa wanafanya nini, historia za zamani zilikuwaje, vitu vya zamani vilikuwaje. Kwa mfano, nilikuwa nimetoa mfano hapa. Kuna ndugu zetu hapa hata ukiwaambia mundu ni nini hajui. Kuna ndugu zetu kama nyuki huyu, ukimuuliza mundu ni nini haifahamu. Lakini hata watoto wetu ambao wako sasa wamekutana na vitu vingi sana ambavyo vimesha develop. Sasa teknolojia ishaenda mbele zaidi, hata wajui nyuma walikuwa wanafanya nini. Kwa mfano, zamani tulikuwa hatuna mashine za kusaga wala kukoboa, lakini saa hizi tuna mashine. Zamani tulikuwa tunafanya nini kama tulikuwa hatuna hizo mashine? Watu walikuwa wanatwanga kwenye vinu, watu walikuwa hawana haya masufuria, kulikuwa kuna vyungu, kulikuwa hakuna umeme zamani maeneo mengi ya Tanzania. Nishati gani zilikuwa zinatumika? Nishati zile zote ambazo zilikuwa zinatumika, watu watakuja kujionea mahali hapa. Lakini pia tutakuwa tuna wataalamu ambao watakuwa wanajua historia pengine za makabila yote, historia za vijiji. Tunavyosema Ngoni migration, watu walikuwa ni wa South Africa, kwa nini saizi wako huku? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mahali hapa tutakwenda kuvifanya. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, niwakaribishe sana Nala Village, tujumuike kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Leo tunachoma nyama hapa, tuna pombe za asili, tuna kila kitu. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu wote ambao mmejumuika na sisi, tufurahi kwa pamoja katika uzinduzi wetu wa Nala Village. Karibuni sana.
Naona jiko limetadadi. Jiko limenoga.
Limenoga baba, jiko limenoga. Naona hii ni hilo, hii ni zimepigwa mbuzi tatu hapa leo.
Ah. Mbuzi tatu.
Mbuzi tatu, watu wale tu. Ni uzinduzi wa kijiji chetu hiki.
Kwa hiyo lazima hii lipikwe kwa namna hiyo, li nani kwa namna hiyo.
Kwa namna hii ndio linakuwa tamu.
Lichomwe ndio nachomwa.
Ehe. Hapa bado halijakamilika kuliwa.
Eh.
Bado.
Okay. Likiwa hivyo ndio fresh linaiva vizuri.
Fresh linaiva taratibu.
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 Ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
Wazee wa majiko majiko.
Subiri kwanza.
Mnatengeneza vitu.
Tatoa vitu hapa. Vitu vizuri vizuri.
Jamaa anaogopa kamera huyo. Eti subiri kwanza tena.
Huyo anaogopa kamera.
Hii nini tena? Mbona hii kama hii imeshaiva tayari? Hii ishaiva. Mtu wa kazi, hii ishaiva hiyo.
Hiyo ishaiva, yani hapo bado kuliwa tu yani.
Ah.
Hapo tayari yani.
Ni nini? Ni utumbo au ni nini?
Hiyo ni utumbo hiyo supu.
Ah, supu ya utumbo.
Hiyo supu ya utumbo hiyo.
Na hii?
Hii hapo hii ndio kongoro hiyo.
Hebu sogeza tuone. Ah, hili ni?
Hili ni kongoro lenyewe.
Ah, kongolo.
Vichwa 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 vichwa.
Ah, vichwa.
Vichwa vimechanganywa changanywa mwe.
Mixa mixa.
Hapo kama hivyo anachuna chuna hiyo na nyingine hiyo.
Okay. Watu wazee wa kazi.
Ndio kazi.
Ah. Blaza, huyu nini? Utumbo au?
Taalamu, haya ni maini.
Ah, maini?
Haya ni maini baba ya kuchoma.
Ah.
Unayaonaje?
Eh.
Unaona kitu hicho?
Nimekiona.